Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii toleo la Jumapili tarehe 3 mwezi Septemba ya mwaka 2023, katika ripoti maalum ukurasa wa 5, anayedaiwa kumnajisi mwanaye atoroka akiwa mahabusu. Ni tukio la baba mzazi kumnajisi mwanaye.
Yaani kama mimi mzazi naumia sana, yaani sijui Mungu alikosea kunipa mtoto labda.
Nikapokea hiyo simu. Baada ya kupokea, mtoto aliniambia maneno makali sana kuwa baba ananiingilia kimapenzi.
Mungu ibariki Tanzania, dumisha
Matukio ya ukatili dhidi ya mtoto yameendelea kuwa tishio.
umoja wake kwa
Kwa Tanzania Bara, jumla ya matukio zaidi ya 7,000 yaliripotiwa kati ya mwaka 2017 mpaka mwaka 2021.
ibariki Tanzania.
Kwa upande wa visiwani Zanzibar, matukio ya ukatili dhidi ya watoto kwa mwaka 2022 yamebeba asilimia 86 ya matukio yote ya ukatili wa kijinsia.
Tanzania ibariki
Jamii ina uelewa mdogo juu ya masuala ya haki ya mtoto. Wapo wanaojaribu kumaliza kesi za ukatili dhidi ya mtoto nyumbani.
watoto wa Tanzania.
Familia ya mtoto kama mtoto, mambo mwanangu, si unajua yako polisi.
Eh,
Sasa mimi nitasema nini?
sasa kuna mambo mengine huwa yanaweza kaisha kabla ya kufika polisi, sababu bado hajaenda mahakamani.
Mm, mm,
Sasa polisi ni hatua tu ya kwanza ya mwanzo.
mm, ndiyo ni ya mwanzo.
Basi baada ya pale polisi na wao wanakuwa hawana tena mamlaka, baadaye kesha kwenda mahakamani, itaenda mahakamani.
Mm.
Watoto wanane wenye umri kati ya miaka 6 mpaka 8 wanadaiwa kufanyiwa ukatili wa kingono na mwalimu wao.
Yaani mtoto hata akiinama ile kuvaa soksi, huku nyuma mavi anapita. Mtoto akikaa hata akikaa tu akiinuka, kaptula imeloa.
Mahakama ya wilaya ya Kinondoni imemhukumu kifungo cha maisha jela aliyekuwa mwalimu wa shule ya Global International School iliyoko Kinondoni, Daniel Chacha, kwa kosa la kulawiti mtoto wa miaka 6 ambaye alikuwa ni mwanafunzi katika shule hiyo.
Maanake tunalisema tunalisema, lakini watu wanaendelea tu.
Hatua
Kila siku unapata hizi kesi. Mheshimiwa Spika, hilo nimelisema kwa uchungu, na tuanze na hawa walimu wanaolawiti watoto.
Mtoto wa Jamhuri. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyofanywa marekebisho mwaka 2019 katika kifungu namba 4 kifungu kidogo cha kwanza kinatoa tafsiri ya mtoto kuwa ni mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Japokuwa sheria ya mtoto inakinzana kitafsiri na sheria ya ndoa juu ya umri wa mtoto na kuingiliana na sera ya vijana inamtambua kijana kuwa ni mtu mwenye umri wa kuanzia miaka 15. Kuingiliana kwa sheria hizi mbili, hasa ile ya ndoa na sheria ya mtoto, imesababisha wadau wa ustawi wa jamii kusisitiza juu ya mabadiliko katika sheria na sera zinazosababisha changamoto katika usimamizi wa masuala ya ndoa nchini na ulinzi wa mtoto. Katika moja ya kipeperushi cha mtandaoni kilichoandaliwa na shirika la wanasheria wanawake na maendeleo barani Afrika, WiLDAF, kinaeleza kuwa sheria ya ndoa inakinzana na sheria ya mtoto, ambapo inamtafsiri mtoto kama mtu yoyote aliye chini ya umri wa miaka 18, wakati sheria ya ndoa inaruhusu msichana chini ya miaka 18 kuolewa. Licha ya sintofahamu hii katika sera na sheria, bado serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi, mamlaka na mhimili yake ikiongozwa na miongozo tofauti iliyo ndani ya mifumo usimamizi wa haki za binadamu inaendelea kubeba jukumu linaloambatana na sheria za nchi kulinda haki na maslahi ya mtoto. Ni kweli serikali Imeunda sera na sheria kali za kulinda haki ya mtoto, ambapo kwa yoyote atakayegundulika kukiuka sheria hizi anakutana na adhabu kali. Mifumo na sheria mbalimbali zinaunda neno mtoto wa Jamhuri, likiwa na maana kuwa endapo mtu yoyote atakiuka haki za msingi za mtoto, serikali itakula naye sahani moja.
Watoto watano wanaoishi katika mtaa wa Isamilo Msikiti, kata ya Isamilo jijini Mwanza wanadaiwa kubakwa na kulawitiwa kwa nyakati tofauti na mkazi wa mtaa huo Felix mwenye umri wa miaka 50 ambaye tayari amekamatwa na jeshi la polisi kwa
Kwa takriban miaka mitatu, matukio ya ukatili dhidi ya mtoto yamekuwa yakiripotiwa kwa wingi katika vyombo vya habari, hali inayosababisha taharuki kwa jamii juu ya usalama mtoto. Mtoto wa Jamhuri ni makala maalum inayojikita kuangazia swala la ukatili dhidi ya mtoto. Makala haya yanalenga kuongeza uelewa kwa jamii juu ya namna ya kupambana na kuzuia matukio haya, kuweka wazi changamoto zinazojitokeza katika mfumo wa kijinai ili kuhakikisha maslahi na haki ya mtoto inatimia.
Watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Kagera ambao ni Gaudius Rutayuga mwenye umri wa miaka 42, mfanyabiashara na mkazi wa Karagwe, mwanafunzi wa darasa la 4 mwenye umri wa miaka 10, Patrick Rekeriano mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa kisiwa cha Msimba anayetarajiwa kubaka mtoto wake wa
Vituo vyetu yani ITV, Radio 1, Capital TV na Capital Radio vimekuwa mstari wa mbele kuripoti stori na kufanya vipindi vya kina kwa lengo la kutoa elimu na kukemea matukio yote ya kikatili.
Na ndio maana leo tumekuwa na mada ambayo inasema nini kifanyike kukomesha ukatili unaoendelea kuibuka katika jamii katika sura tofauti. Mada yetu siku ya leo inasema nini kifanyike kukomesha ukatili unaoendelea kuibuka katika jamii katika sura tofauti.
Mtoto wa Jamhuri ni makala iliyokusanya baadhi ya matukio ambayo familia za waathirika zilifunga safari kuja katika vituo vyetu, wengine wakipiga simu wakiwa na malalamiko kuhusu kukithiri kwa matukio haya, huku baadhi wakiomba msaada wa kisheria, ambapo kimsingi katika chombo cha habari si mahala pake.
Ninayekualika katika kipindi hiki.
Kwa unyeti wa swala hili, dawati la habari la ITV likaamua kuja na makala haya.
Tuingie kwenye uhalisia, kwenye hali halisi, watu huku chini wanaishije, wanazionaje hizo sheria, wanafanyaje nazo kazi hizo sheria. Hivi kwa mfano, tuchukulie hali ya kawaida, mtoto aliyebakwa kwa mfano yuko Kishapu, labda kule Kiloleli, amebakwa au amelawitiwa, kwenda kutoka pale nyumbani kwao mpaka kwenda kufikia kituo cha polisi ni process ndefu. Halafu atoke polisi aende hospitali akiwa hajaoga, halafu ile kesi iende mahakamani, mama awe anatoka nyumbani kwenda mahakamani kwa muda wa mwaka mzima, anaenda narudi, wakati ana familia nyingine yuko nyumbani inamtegemea yule mama na yule baba, alime, auze, wale waende shule. Unaona mazingira kwa magumu.
Katika makala haya yatatumia matukio matatu, ambapo tukio la kwanza ni familia ya Bwana Mwema ambaye binti yake mwenye umri wa miaka 4 kwa utashi mwingi mwanzoni mwa mwaka 2022 aliwasumbua sana wazazi wake kutaka kupelekwa shule. Wazazi walitimiza hitaji lake, lakini kilichomkuta wazazi wake wanahadithia.
Sababu iliyonisukuma kumpeleka mtoto shule, niliona uwezo wa mtoto kutoka kwake na idea yake, kwa sababu mtoto alikuwa akipenda akitaka kujifunza zaidi, na wakati mwingine mazingira alikuwa akitaka kujifunza, mtoto alitaka kuwa kila nikienda kazini nikirudi nimletee kitabu ama kijarida cha kusoma, awe anasoma, na alikuwa anafanya jambo hilo la kumletea, akawa anajifunza. Mtoto kama kwenye miaka 3 alililia sana kutaka kumpeleka shule. Nikaona kulingana na umri wake bado mdogo, nikaona nisimpeleke katika hizi nasari, nivute kwanza umri usogee kwenda mbele. Baada hapo mtoto akawa mimi analilia sana kwenda shule, nimechelewesha sana kumwandikisha mtoto mpaka nimekuja kumwandikisha ni miaka 4 ina. Nikaona mimi mtoto nimpeleke shule. Nikamuuliza, wewe mtoto unataka uwe kama nani? Akasema mimi nataka kwanza niwe kama Ummy Mwalimu, alikuwa akimtaja. Baada ya hapo mtoto akasema mimi inawezekana niwe hata kama vile Samia anavyoona, na mimi niwe kama rais kiongozi wa baadaye, ama niwe kiongozi wa kutetea haki za watoto. Kwa sababu kuna kipindi cha watoto alikuwa akikiangalia nacho nikimwekea katika sheria mbalimbali kuhusu watoto, ilikuwa kinamvutia akiwa anasema kwamba mimi napenda na pia nije niongoze watoto, niangalie nije kuwa kama waziri wa watoto, nije kuwa kiongozi wa kutetea watoto haki zao. Nikaona kwamba mtoto ana kitu ambacho kinachomvutia mimi mzazi kichwani mwake, nikaona kwamba mtoto nimpeleke shule.
Mabadiliko mimi nilianza kuyaona toka siku ya kwanza alipoenda shule. Lakini sasa mabadiliko yale yaliniweka tu kwenye hali ya wasiwasi, kwa sababu nilipomuuliza mtoto mwenyewe hakutaka kusema chochote, kama aliogopa. Yaani aliporudi shule siku ya kwanza akawa anahangaika, anarukaruka, yani hatulii, na hata ukaaji wake naona anakaa mara anachuchumaa, anakaa ni upande upande, yani ukaaji wake, yani anafanya vitu vya tofauti ambavyo sijavizoea. Nikataka kumpiga, lakini nikafikiria nikimpiga inaweza ikawa kuna kitu labda ambacho kinamsumbua hataweza kuniambia. Nikamweka kitandani nikamwangalia. Nilipomuona katika sehemu zake za mwanamke, kwa sehemu za mbele nilipomwangalia nikaona kama ana uchafu pembeni huku na huku. Lakini sasa ule uchafu sio kwamba mtu katoka kufanya kile kitendo sasa hivi. Na ni uchafu yani labda mtu kashafanya kitendo kile. Kwa sisi watu wazima tunaelewa kwamba mwanamke kashatoka kufanya kile kitendo, umeshaoga mara ya kwanza. Sasa ule uchafu ambao umebakia mwili ambao labda unakuja kutoka baadaye. Sasa ndo niliona dalili kama ile, lakini sasa sikuwa na ile moja kwa moja kwamba ni wenyewe, nikasema nimuulize mwenyewe ndo nitapata jibu kutoka kwake. Nikashtuka kwa sababu aliwahi kuwa mara nyingi labda akiumwa UTI anakuwa na uchafu, lakini sijawahi kuona uchafu kama ule, ukanishtua. Sasa nilipokuwa nimeuona nikashtuka, nikamwambia babake, mbona namuona mtoto kama ana uchafu au labda ndio maana hataki kuvaa nguo. Babake akaniambia labda wewe wasiwasi, pengine labda shuleni wanatumia maji ya chumvi. Nikamwambia mbona hata nyumbani saa nyingine maji ya bomba anakuwa hamna, tunatumia ya chumvi, maana sijawahi kuona uchafu kama huu. Akaniambia labda sasa tumuulize mwenyewe. Nikamuuliza mtoto akawa ameshtuka, akaficha mikono nyuma, akaogopa sana, akaficha mikono nyuma. Sasa alipoficha mikono nyuma, mimi sikuwa na wasiwasi sana kusema labda atafanywa kitu kibaya shuleni, kutokana na mwalimu tulivyokabidhiana mtoto na tulipeana maelezo mengi, tuliulizana maswali mengi, akaturidhisha kwamba
Makala haya ilijaribu kufanya mahojiano na mtoto Bwana Mwema, japokuwa ilikuwa ngumu kupata utulivu wake.
Alinivua nguo na akavua nguo na akanilalia
Lini ile ilikuwa hiyo?
huko huko shuleni.
Hebu nihadisie mwanzo, ilikuwaje siku hiyo?
Kwa hiyo baba alinipeleka nikafanyiwa hivyo hivyo
Alikupeleka wapi baba?
shuleni,
Ilipofika?
akanifanyia. Alafu kingine kaniongezea nani yake ya mwanaume ya kukojolea. Alafu kingine kani hapa nyuma na mbele.
Alikuingizia wapi?
Aliniambia nimchukie baba, nimchukie mama, nimpende yeye. Alafu kingine alinioa.
Alifanyaje?
Alinioa.
Alikuoa. Unajua kuoa inakuwaje? Baada ya swali hili alimuita mdogo wake, hatukuelewa, pengine alitamani kutuonyesha.
Najua kuoa.
Inakuwaje kuoa?
Ndio.
Unajua kuoa inakuwaje?
Kuoa najua.
Inakuwaje?
Mume na mke.
Kwa hiyo alikufanyaje?
Alinioa na yeye.
Alikufanyia nini?
Aliniambia hivi, atanivalisha pete ya ndoa. Alafu pengine atanioa
Ah, sawa. Kwa hiyo mwalimu alipokufanyia hivyo, ulivyorudi nyumbani ulifanyaje?
nyumbani. Nikamwambia mama.
Ulimwambiaje mama?
Nikamwambia sitaki shule tena. Mbaya nipeleke shule nyingine. Ndo akaelewa. Na baba pia nikamwambia. Nikamwambia shule nyingine siipendi, nipeleke nyingine. Ndo akasikia.
akija mtoto analala sana, mara akirudi ana joto sana, mara akija ana homa, yani vitu vidogo vidogo, mabadiliko yani kila siku, yani hachangamki sana, yani akija anachoka sana.
Ikifika wakati hata wa kula, saa nyingine unamwambia njoo ule, anaficha mikono nyuma, akwambia mama wewe nilishe tu. Sasa mimi simfuatilii kwa nini mikono yake hataki kula, nikasema labda anadeka kwa sababu siku nzima sishindi naye, anashinda shuleni na nimezoea kushinda na watoto wangu mimi mwenyewe, niko nao muda wote, kila sehemu niko nao. Siku hadi siku mtoto mabadiliko nayaona, lakini mtoto kasoma kama siku 6. Na hiyo siku ya mwisho sasa, yani katika hizo siku, yani hata asubuhi ikifika kuamka kwenda shule hataki, na unamwamsha yani kwa kumlazimisha. Unamuogesha mtoto hivyo hivyo, anaenda kishingo upande. Yani siku hadi siku unambembeza anaenda. Wakati mwingine unasema anakuwa yeye hataki kwenda shule, na wewe ukisema mzazi umkazanie mtoto kwamba hataki shule, wewe unamfuata tu yeye akili yake, wakati mwingine unamforce aende. Kwa hiyo hicho kitendo cha kugundua alichofanyiwa tuligundua baada ya kushinda naye mtoto siku ya kwanza nyumbani, siku ya pili mchana sasa namuona anamfanyia mwenzake. Nimemuogesha mdogo wake, nimemweka kitandani, namtafutia nguo nimvalishe, namuona anamchezea katika sehemu zake za mbele. Mwenzake analia, yeye anamtekenya, mwenzake analia. Sasa nikataka kumpiga, nikafikiri nikimpiga huyu naweza kawa kuna kitu anakijua asiniambie. Kwa hiyo nikabidi nimuulize mtoto mchezo hii umepata wapi na nini, nikaongea naye vizuri kwa urafiki, nikambembeleza, nikamwambia niambie ukweli, nitakupa zawadi. Basi akawa hajaogopa, akaniambia bwana, mimi nilikuwa nacheza na mwalimu, nilikuwa nafanya hivi na vile, akanipa maelezo kuhusu alichofanyiwa shuleni, vitu vingi akanieleza.
Tukio la pili ni la Bi Subira, mzazi wa binti mwenye umri wa miaka 12, lilitokea mkoani Dodoma. Bi Subira alikuja katika vituo vyetu akilalamika kuwa imekuwa ngumu kwa yeye kupata haki ya mwanaye wa kike aliyebakwa na baba yake mzazi. Ili kupaza sauti ya mnyonge kwa haraka, taarifa hii ilianza kuchapishwa na gazeti la Nipashe, ambapo inaelezwa kuwa baba mzazi anadaiwa kunajisi mwanaye wa kike wa miaka 12 kwa miaka 3 mfululizo, huku taarifa ikieleza kuwa baada ya baba kutiwa kizuizini, inasemekana alitoroka mahabusu.
Nikamwomba mtoto arudishe simu kwa mama yake mlezi. Alivyorudisha ile simu kwa mama mlezi, nikamuuliza mtoto anaongea nini? Akasema kweli babake anamwingilia kimapenzi. Nikaambia rudia tena dada. Akasema babake anamwingilia kimapenzi. Umejuaje? Sasa nimeona mtoto ana tofauti, anakimbilia kulala tu, hawezi kukaa, na pia analalamika tumbo. Nikamwambia mpaka ukagundua kwamba yeye anakaa na mgongo au analalia tumbo, ndo ukamuuliza? Akasema ndio, nimemuuliza. Ndo akaniambia maneno hayo. Nikamwambia umechukua hatua gani? Akasema bana, yeye kweli nimemchukua kwa sababu huyu ni mtoto wa kike na ni mwanangu, nakaa naye, nimemwangalia, nimekuta sehemu zake za siri hazipo sawa. Makali sana, niliumia sana. Nilimuuliza, wewe si mke wake? Akatamka ndio, mimi ni mke wake. Wewe huwa anafanya hivyo, wewe ukiwa wapi? Sasa mimi nikienda kwenye shughuli zangu, kwa maelezo ya mtoto kaniambia kuwa akitoka ndo huwa anamfanyia, anamuita, anaenda kumfanyia hivyo. Mama yake alitamka akasema ni toka mwaka jana mwezi wa 8 hadi mwaka huu.
Yaani alikuwa anasema hivi, njoo, nikakataa. Mara ya kwanza nikakataa, akachukua kisu akaniwekea hapa, akasema nakuchinja. Nani akasema hivi, nani, vua nguo zote, nikavua. Afu akasema hivi, lala chini, nikalala. Afu na mwenyewe akavua nguo na nani akanani akanilalia.
Akakualia.
Akaingiza ng'ombe wake.
Mpaka muda huu nimewambia kuna watu walikuwa wanamfuatilia, wanasema amepotea tena kwenye mazingira hayo, hayupo na pia haonekani. Aha. Kaambia umewasiliana mkuu wa kituo anasemaje? Anasema kule wamenipigia simu wameniambia kuwa mtuhumiwa aliomba aende toilet, Ametoroka, hayupo toka juzi. Toka yule mtoto walivyoondoka na mama yake siku hiyo yote ndo ameenda uwani, ndo ametoroka hivyo. Niliumia sana, niliumia sana.
Taratibu, jitihada zinaendelea za kumtafuta. Tunatumia taratibu ya kumtafuta na jalada ya kutoweka chini ya ulinzi limefunguliwa. Tunamtafuta kwa kutumia njia ya mtandao na muda sio mrefu najua tutafanikiwa ili tuweze kumkamata na ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria apambane na kesi yake hii ya kufanya udhalilishaji na ubakaji ambao alikuwa anamfanyia huyo binti.
Tukio la tatu ni la Bi Hatma ambaye binti yake mwenye umri wa miaka 14 anadaiwa kunajisiwa na mwalimu aliyemwagiza dukani na baadaye aliporudi kwa nguvu alimfanyia vitendo vya kikatili.
Huyu binti nilimtuma saa 12 aende dukani. Alipoenda dukani walikuwa wawili, mtu na mdogo wake. Alipoenda dukani, aliporudi akarudi mmoja, kwa pasipo kujua mimi kama kuna mmoja kabaki, kwa sababu wana kawaida kumtuma mmoja lazima wataenda wote. Aliporudi nikajua mwenzie labda atakuwa yuko kule, kwa sababu mimi nilikuwepo jikoni, najua labda yuko kule sebuleni. Baada ya muda hawana kawaida, wanakuja wanakuzunguka hapa, wanaondoka, wanarudi. Baada ya muda nauliza, we mbona mwenzio yuko wapi? Baada akasema kwamba kuna mwenzangu katumwa na ticha kwenda kumnunulia sigara. Sasa mimi nikasema kuanzia saa 12 mpaka saa hizi saa 2. Kwa hiyo nilipata hofu, nikasema hapana, mtoto hana kawaida hii. Amechelewa dakika 5 10 amesharudi. Leo kuanzia saa 12 mpaka saa 2 mtoto mdogo huyu, hapana. Nikapata hofu mimi, nikatoka nikaanza kwenda kutafuta, nikaenda kwa jirani yangu ili kupata msaada. Narudi nyumbani nakuta yule mtoto analia, amekalishwa chini pale na bibi yake mdogo. Anaambia, dada, njoo angalia mtoto analia. Amuuliza nini? Sema mbona unalia kitu gani? Ndo anaanza kueleza kwamba
Siwezi kujua kwa sababu gani amenifanyia tukio hilo, ila ilipokuwa hiyo siku ya tukio nilitumwa dukani. Nilivyotumwa dukani, kipindi narudi akaniita, akaniambia kanunulie sigara, nikaenda kumnunulia. Nilivyoenda kumnunulia, kipindi nampa akanikamata na kunivuta na kuniziba mdomo na kunipeleka sehemu ambayo kuna jumba halijaisha. Aliponiingiza huko mimi nikawa namwambia yani niache, akawa ananipiga ngumi za ubavuni, ananipiga makofi ya usoni, mwisho wake akanidondosha chini na akanifanyia vile.
Bi Hatma amekuwa akifuatiliwa sana na watu katika makazi yake na kupokea simu tofauti, wengine wakijitambulisha kwa madai kuwa walimu wakiwa na lengo la kutaka kuyamaliza, wakidai kwamba hizi ni changamoto za walimu wa kileo.
Tuje kwa tuwasikilize.
Hilo mwanangu, mimi naona swala, nafikiri mwanangu wewe ni mwajiriwa, ehe, ni mwalimu na unajua kwamba mtuhumiwa akifanya kitu gani anakuwa amegeuka eh?
Mimi ni mwalimu kabisa. Yaani kitendo cha kiovu sana.
Ehe, sasa hebu niambie mwanangu, ikiwa kama wewe ndio mzazi, hapa tunaongea kama wazazi, kama kwa wazazi, ikiwa kama ndio wewe mzazi, ndio wewe mwanao kafanyiwa hivi, unaweza ukachukua maamuzi gani?
Yaani kwa kweli hii mama tukio sio ni kila mtu linamuuma.
Ehe, hapo tu mimi nataka kukuuliza, unaweza ukachukua maamuzi gani?
Kila mtu linamuuma. Yaani kila mtu, yaani hakuna mahala ambapo yaani kila mtu linamuuma sana tukio, sababu ni tukio ambalo linafedheha na linagusa maisha ya mtu, kwa sababu yule ni mtoto.
Ehe, ehe,
Kufanya hivyo vitendo kwa kweli ni kitendo ni kibaya, na sisi wala tunapita sana kuwapa semina hawa vijana sana, tunapita sana kuwapa semina, jamani, msifanye hili, msifanye hili jambo, msifanye hili jambo.
ndiyo, mm, mm,
Umeona? Sasa tuangalie na umri mwenyewe, mtoto mwenyewe bado ni mdogo, alafu anafanya mambo matukio kama haya, ni mapombe, sijui anasema anakunywa sana mapombe yake.
mm. Umeona?
Tumekuwa zaidi tukijitizama sisi kuliko kutizama wengine, kwa sababu hata unapompokonya mtu haki yake ukampa mwingine, umeanza na kujitizama wewe kwanza, kwamba nikikubali kupokea hii pesa ni mimi na haja zangu na matakwa yangu, nitachepusha.
Julai 20 mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Aliunda tume ya haki jinai kwa ajili ya kuchunguza na kushauri kuhusu mfumo na muundo wa kijinai, akiwa na nia njema ya kuwakumbusha watumishi wa taasisi hizi kurudi katika maadili ya kazi ili kusaidia Watanzania kupata haki zao. Mheshimiwa Rais akiwa kiongozi mkuu wa Jamhuri, mara kadhaa amekuwa akihamasisha malezi na ustawi sahihi kwa kizazi cha sasa ili kufanikisha ndoto zao.
Tafadhali makofi mengi sana kwa Georgina Magesa, rais ajaye.
Ana umri wa miaka 8.
Makofi tafadhali. Amethubutu.
Makala ya Mtoto Jamhuri inakukumbusha kuwa watoto wote wana haki kupewa ulinzi ili watimize ndoto zao. Makala haya inaacha swali kwa wadau wa haki za binadamu na ustawi wa mtoto kuwa tunawezaje kutimiza ndoto za maelfu ya watoto walioathirika na ukatili wa kingono kufikia ndoto zao?
Napenda kuwa kamanda, kuwa kiongozi mkubwa.
Kuwa kamanda, kuwa kiongozi mkuu. Kiongozi wa nini?
Kiongozi wa watoto.
Kiongozi wa watoto. Kwa nini?
Sinataka niwe.
Siku ya Mtoto wa Afrika ni siku inayosherehekewa kila mwaka tarehe 16 Juni tangu mwaka 1991 ilipoteuliwa na Umoja wa Afrika katika kuenzi michango ya watoto walioshiriki katika maandamano katika mji wa Soweto, Afrika Kusini mwaka 1976 pamoja na.
Dunia hukumbushwa swala la kuheshimu haki na maslahi ya mtoto kupitia Siku ya Mtoto wa Afrika kila ifikapo Juni 16 ya kila mwaka. Ujumbe tofauti husambazwa duniani kote kuhamasisha masuala ya kuheshimu haki ya mtoto. Ripoti kutoka kwa wadau mbalimbali wa ustawi wa jamii na haki za watoto zinaeleza kuwa mara nyingi matokeo haya yamekuwa yakitokea katika mazingira yetu ya kila siku. Kituo cha Haki za Binadamu mahususi katika ripoti yake ya mwaka 2022 inaeleza kuwa matokeo haya yanaonyeshwa kufanywa na watu wa karibu kama baba mzazi, baba wa kambo, wajomba ama mtu yoyote aliye karibu na familia husika.
Nilisikia maumivu sana ndugu mwandishi. Nilimwambia sasa mnachukua hatua gani, kwa sababu mimi niko mbali na pia tukio hilo nimelipokea tu ghafla hivi. Mimi niko Dar es Salaam, mpaka nijipange nitakuja. Wewe kama mama umesimama vipi? Akasema mimi siwezi kutoa taarifa kwa mume wangu, naogopa akijua tutakuja kuchinjwa nyumba nzima. Unamjua baba watoto wako, umeishi naye, unamjua akili yake ikoje, mawazo yake ikoje na akili yake ikoje, unajua. Baada ya hapo nikamwambia, nyie mmeshindwa kutoa taarifa, mnamwogopa mume wako ni mkali au unamjua alivyo, kwa hiyo mtoto aendelee kuharibika. Paza sauti kituo chochote cha usalama ili mtoto aweze kusaidiwa, tuweze kumwokoa huyu mtoto, mimi ndo wewe. Akasema mimi siwezi, mimi naogopa.
Na mtoto akawa anampeleka chooni, mtoto saa ingine anampeleka yeye mwalimu, saa ingine yeye madamu. Wakati mwingine sana mtoto anavyodai anasema mwalimu ndo anampeleka chooni, yeye mwalimu wa kiume ndo anampeleka. Na mpaka mara ya mwisho mtoto akasema kwamba yeye pale shule alifanyiwa kitendo kibaya na mwalimu wake pale pale katika ile shule. Wakati alipokuwa anapelekwa chooni na mwalimu wake, alimvua nguo, alipomvua nguo akamuingizia nani yake ya mwanamume mtoto, kwa sababu mtoto ndo anavyojieleza maelezo yake, ndo anasema kwamba aliingiziwa nani yake ya mwanamume. Kwa sisi ambao Watu ambao tumeshafika rika kama wazazi tunajua kwamba ni mtoto akisema moja kwa moja hiyo ni uume. Akadai kwamba mtoto kaingiziwa sehemu ya nyuma na sehemu ya mbele. Lakini sasa mtoto tulipochunguza zaidi, mtoto alipigwa.
Lakini hiyo siku ambayo ya Jumamosi niliyoenda pale kituoni Magufuli, nimetoka nikawa nimetoka naenda mjini, nikapigiwa simu ambaye alidai kwamba ni kaka yake. Ananiambia, mama, shikamoo. Marahaba, vipi? We nani? Mimi ni kaka yake na yule kijana ambaye alikuwa yuko pale Magufuli. Ehe, unasemaje? Oh, naomba unisaidie. Nikamwambia nikusaidie vipi? Wewe umetoka kituo cha polisi, naenda kituo cha polisi pale, wao watakusaidia. Oh, mimi nimeambiwa wewe ndio umelishikilia faili. Faili ninalo mimi, faili siliko polisi pale. Oh mama, naomba unisaidie. Nikamwambia hapa nipo njiani, nitakupigia au nitakutumia namba ya mtu muhusika wa huyu mtoto atakupigia, au baadaye nitafute.
Kwa hiyo kuna ambao wanajifunza kufanya vile vitendo kutokana na wao wenyewe kuwa wameona hivyo vitu, wamevishuhudia. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwa wale ambao pia wamepitia hivyo vitendo, kwa maana ya kwamba walifanyiwa, wana nafasi kiasi fulani na wao kuja kuwafanyia wengine kwa sababu ya ile athari ambao wameipata kutokana na wao kuvipitia vile vitendo. Kwa hiyo kuna wakati fulani ni kundi la wale ambao walishawahi kupitia hivyo vitendo na kutokana na zile athari anazozipata, sio yeye anaamua, zile athari ndo zinachochea sasa ile tabia au kile kitendo yeye kumfanyia mtu mwingine. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu ni lile kundi ambalo tunajua kabisa kwamba huyu mtu amezaliwa katika mazingira ambayo yale mambo yanatokea na ameona ni kama kitu cha nini cha kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku kama nimekaa kwenye mazingira ambayo nimeona baba na mama wanagombana, kwa hiyo na mimi sikuwahi kuona mazingira tofauti na hayo, naweza kudhani hayo ni maisha ya nini ya kawaida. Kwa hiyo nikajifunza na kuweza kuyafanyia kazi, yani kuyaishi yale maisha kama maisha ya nini ya kawaida. Na ndio maana kiutamaduni kuna baadhi ya kabila au kuna baadhi ya maeneo hapa Tanzania yamekuwa yakihusishwa na vitendo vya ukatili kutokana na utamaduni wao, kutokana na namna wanavyoishi, jinsi maisha yalivyo.
Lipo tatizo la ukatili kuhusiana na watoto, kunyanyaswa, kuteswa kwa namna tofauti tofauti, ikiwemo pia kulawitiwa na kubakwa na kukoseshwa haki zao za msingi kama viumbe wanaotakiwa watizamwe kwa jicho la huruma, kwa jicho la malezi, kwa jicho la kuongozwa na maelekezo. Sasa dunia kama dunia inavyojulikana, dunia ni uwanja wa fujo, watu wanatofautiana desturi na tabia. Kuna wengine wanazaliwa tangu zamani tabia zao mbaya, lakini kuna mwingine kuna kitu kinachomsukuma huko, labda imani za kishirikina, au wa mwingine maisha yanampelekea akajikuta akachanganyikiwa. Lakini hilo tukio lipo, na kama viongozi wa dini tukiwemo katika mjumuiko wa binadamu mbalimbali tunalijua.
Kwa kuwa na hofu ya Mungu utamwangalia mtoto huyu, na kile kitu ambacho mtu anachokitenda ni kile kitu ambacho kiko ndani yake, kakipata wapi? Utasema ni jamii, lakini huyu anachokifanya kitu hiki na kuwa mkatili kwa kitu hiki, maanake ndani yake hana hofu ya Mungu, hana upendo. Kwa hiyo hilo la kwanza ni kutokumjali Mungu. Na mimi hili pia ningependa nirudi kwenye kipindi hiki na nitumie nafasi hii kuasa, kushauri na kuomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa kipaumbele kwa vipindi vya dini mashuleni. Unakuta baadhi ya shule kwamba walimu wanakwenda kufundisha, lakini ni kipindi cha dini, na kwa muda huu mwalimu ambaye kipindi kimepangwa, lakini fikiria darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, kipindi cha dini hiki na muda ule hivi, kweli shule nzima kipindi cha hesabu ni muda ule ule kwa madarasa yote. Basi tuweze kuanza kuona kitu hicho tunapoombwa kusimamia kuhusu mambo ya mafundisho, kusimamia kuhusu uadilifu, lakini tunapanda mbegu hii wapi?